JEY ULYSSES kwenye talk ndani ya studio, na kitu nataka kubonga saa hii ama leo ni public support alafu private correction. Yani public support ni ile unakuwa na msee and then chini ya maji tena unamcorrect. So wasee ni different, personalities za watu ni tofauti. Kuna msee sasa akiona akikuhumiliate mbele ya wasee for him ama for her, ni hivyo sasa ndio utashikwa na hiyo inaitwa aje, ndio utaamka. So ni hizo tu mbili ya public support ama public support na private correction, yeah. Ai, public support na private correction. Juu hakuna msee perfect. So imperfection zako msee tu anakuita tu chini ya maji mkiwa wawili tu mnabonga. But mbele ya wasee tena anakupraise. But sasa ngori hiyo kitu kamkuingililia. Kuna msee za kuwa chini ya maji tu najua huyu msee ni very incompetent, huyu msee hakuna, huyu msee ni bure kabisa. But sasa kwa, na nikisema hivyo si mi personally kama JEY ULYSSES. Nikisema hivyo ni maybe kama ushijipata ukideal na such a person tu. Unaambiwa huyo mtu hiyo kazi yako sawa. Huyo ameona shida. Then unapiga kazi na msee unapata hii huyu mtu hata huyu mtu ni gumbaru huyu. Ndivyo sasa nasema incompetent, kuna watu wako very incompetent. Basa sasa ni public support isikuwe level yenye unajua kuna msee, yani siku hiyo level yenye unaenda kumess up nini ya msee, maisha ya mtu ama effort za msee. Juu kama unajenga nyumba, kuna wasee wanaona manyumba zinajengwa zinabomoka. Niko sure the same same people, either ni same zote ziko hivyo, but kuna wasee inapata we ndio landlord alafu usikizi engineer. And then sasa kutoka hapo engineer naye amekuwa referred to. Maybe hajakuwa kwa market for a while design. Ako na wasee wake ama wasee anaamini. Anaenda anaambia msee anajua kazi yake. Unaingia hapo msee anaenda anapiga vitu zake, nyumba inaanguka, una cost msee mwenye nyumba do. Kwa hapo tena unareferiwa maybe uko na mat, nimeona wasee wamenunua nunua, msee ako na mat tu. Sasa nasema kama ile ya Njugush, hiyo tubi. Then dere anaambiwa huyu msee ako sawa, huyu msee ameona shida, huyu msee ako na bibi na watoto. Then wewe sasa public support unaenda una nini, msee anaenda na mess. Ndio hivyo. So hiyo kitu iko na effects gani sasa ya public support? Though it depends na ina like kila naweza sema ina nini for me iko na different like kila yani inategemea tu na situation. Sipige na situation. Juu kama uko na bibi, kama uko na dem yako, ama kama uko na bibi pia bibi ni dem yako pia. Ni venye sasa dunia inajua huyu ni wife, but chenye ulikuwa una feel akiwa dem yako haifai kuchange. Yeah. Na so dem yako vitu anadu ama in Korea ama tu ma inadequacy yake ya some stuff, usikuje tena mbele ya wasee uanze kumwanika. Hivyo. Hiyo very ni cases tofauti. Pia kama ni watoi wako pia yaani usikuwe na hiyo humiliation tu ya nini. Cause kuna social media, kitu moja ya social media, nishaona ka statement msee alikuwa amechora akisema ile ya ati niongezee pombe naenda family meeting. So naenda family meeting sasa kupasha wasee. Na kuna wasee hiyo public, but like when, like public support, public correction, sasa kuna wasee nao sasa wanaipenda vizuri sana. Msee ataenda apige maji akue tei kidogo sasa ndio akaa sasa apige mdomo venye anafaa. Na the sad thing sometime kwa leadership ni hiyo. Juu kuna msee ukimfanyia hivyo sasa huyo msee umekill tu spirit yake. Yeah. Umekill tu spirit yake. Msee alikuwa anakam job na bidii fulani, hiyo bidii tena inakaa inadidimia yani, inadidimia. So kama ni kila kitu ituelewa tu. So especially sasa kama kwa leadership, sana sana kwa leadership sasa ndio nasema hiyo public support na private correction. But venye nimesema tu nishaona Another hiyo ilikuwa tu by the way. Kuna statement nyingine pia nilionanga msee anakuanga amesema ametegea tu wasee tu siku moja akamkuwa pasha. Hata wasee wasikuonange hivi hivi. So unapata tu umetega msee tu hivi unakaa mtu unamwaga vitu hapo. Manze kuna culture ya US wanakuanga na hizo maculture hadi wasee wana advertise vitu YouTube. Kama una consume content ya YouTube kuna time unaonanga wasee wakipiga nini za mental health, seek help, hadi msee anaendorse YouTuber, so ziko hapo, so unapata hiyo kitu iko kwa wingi. The same nadhani Africa ama Kenya we should really really embrace your stuff. Juu kuna negative energy wasee kwa wamebeba tu deep down tu. Kuna venye tu msee unaweza sikiza ujue wenyewe hapo wenyewe nimemess. Hadi wewe mwenyewe tu ukijiangalia tu wenyewe unaona by the hapa sijado fiti. Hata ukiongelesha unaona yenyewe udo fiti. Msee tu chenye anabonga nayo anabonga strictly through hiyo yani ni kama mnabishania maybe kama ni matu umegwaruza. Niliona ingine ya Mike Sonko ni dere amekata maji. Si tulize tuna put their business out there, but msee kama huyo bosi kama huyo akikunini akikwambia unaweza like argument yake ni unaweza ingiza kwa nini, utaua watu, utafanya hivyo. Like strictly iko kwa chenye umemess. Kuna another person mwenye unaweza kosana au unaweza feel umemkosea na venye anabonga hata vitu zinatoka from, yani vitu hazitoki from the point, vitu ziko all over, yani argument zake ama vitu ziko all over, bado unaona yenyewe you should see someone. Hiyo si issue, hata si mimi, hata issue si ati nimekukosea. Umekanyaga msee ukienda tao, that's why unasikia kuna road rage. Ama ukisikia niliona Range imegonga Benz. Na wase walikuwa hapo wanaongea tu vizuri, ehe, hey, brake ndio ziko na shida, sikuwa nimekuona, nilikuwa kwa simu basi. Vitu zingine road rage zingine gari na nini, hey, nimekuona nyi watu wa magari mnakuanga na madharau. Sasa mtu wa magari na madharau zinaingia, oh, zina relations ziko. Sikuwa nimenini hivyo tu. Matusi zikianza kukuja, zikianza kupilipili ni kama ukichukua mtungi. That's why hasira sometime inakuanga ni kama ina wanasemanga msee mwenye amekasirika ama msee mwenye amelewa anaongeanga truth. Juu inakuanga ni kama ina leak trauma tu yenye iko kwa mwili yako ama trauma yenye hujai heal from. Ni kama ukiingiza tu mtungi kwa maji. Ndio unajuanga, ama unasikia kuna ile msemo unasikianga wacha inyeshe tujue pavunjao. Sijui hiyo msemo. Acha inyeshe tujue mahali inavuja. Kuja ni hiyo tu mahali maybe ceiling ina drop drop ama bati inaingiza maji. Sasa sometimes ukikasirika angalia mtungi imeingizwa kwa maji. Kama imetoboka toboka hiyo maji itapila hapo. The same. Ukiona mzee tu ana burst out of nowhere alafu ana vitu random tu hadi unashinda hii inaingililia wapi na nimekukanyaga tu nakwambia hiza. Ushaanza kuniambia oh watu wa dread mnakuanga shindwa eh. Oh nyinyi wenye mnakuwa shindwa eh. Yes, eh. Okay. Ni hivyo tu. So ni public support na private correction tu. Hii sasa hii deal na politician nao inakuanga ni public correction. Na private maybe hata ndio una support msee privately, but yeah, ni hivyo tu. But make sure kama una support msee, hiyo support isiende beyond, iende ikacost mtu. Iende ikacost mtu. Kuna nini ya BBC walikuwa wanasema siku hizi magari hazifanyiwi inspection. Kwa hapo nasema huyu jamaa ni corruption tu. Gari fanyiwe correction, gari ende inaokotwa hata ina steering sijui nini, but imeenda imedungwa hiyo sticker iko sawa, iko kwa barabara. Unasema huyo mtu ako sawa, huyo mtu ako sawa. Kuna kama situation unajua tu ni ita cost life za mtu ama ita cost msee pesa ama na time ama uta waste ya msee time. Usianze ku public. Usianze hapo ku public support mtu alafu si mtu hata na nini. Na wasichana probably kitu wamekapitia ni ile waenda wanaambiwa, oh, tangu parana huyu mtu hata amechange siku hizi this, siku hizi that. Hata msee ni player. But it is what it is, manze ni life. Ni life yenye iko. But elewa tu hiyo situation. Kama uko kwa position ya leadership, elewa tu ni wapi unafaa kunini hiyo, kuelewa like dynamics zake, dynamics. Juu pia ukibembeleza wasee sana ama ukiwa baby baby sana pia wanakuzoea. So ni kuelewa tu hivyo tu. Ya public, kuelewa tu kuna watu gani kwa maisha yako. Ukuwe kwa leadership, usikuwe pia kwa leadership, in leadership or not. Situation ni elewa Huu mwenye pia anahitaji hiyo sasa hiyo public support na private correction. Yaani usi humiliate msee ufurahishe mbogi. Actually hiyo ndio kitu naweza sema. Yeah. Bottom line, summary ya kile kitu yenye nimesema ni usi humiliate msee ama usichomee msee tu ufurahishe mbogi. Yeah. Usichomee msee ufurahishe mbogi. Usicheke, ni kama kuna meme kuna tu short clip unaonanga, unaona msee venye mfanyia demu yake. Unaona msee amesacrifice tu peace yake tu afurahishe wazee. Cause kutoka hapo hiyo video venye msee amefanya probably itakuwa maybe hata mtu atanyamaziwa for a while. Ama kule block wiki moja, but usifurahishe nini for usifurahishe wasee. Elewa tu ni wapi na ni hivyo. Na tena usiwastie msee resources zake ama time ukipraise msee mwenye unajua tu deep down msee tu ni ndio hivyo. For me, kama nakujua na niulize huyu msee ako aje akiniwakia, utasema tu venye iko, yeye mwenyewe decide. Si ati nakuchomea, si chuki unaweka chuki ama uko na roho chafu kwa msee, but haina haja msee aende tena aende aharibu huko. Cause kuna kitu wanasema kutengeneza jina. Kutengeneza jina ni kitu wasee hutake years. Kutake hiyo jina tu, hiyo brand. Na ukaniambia huyu msee ako fiti na tukapiga shughuli na yeye alafu nikamkurealize msee ako nje. Next time hata ukaniambia nani ako poa siwezi chukua hiyo nini. Ndio hivyo. Unajua tu vizuri unakaa unaulizwa ni aje ataka tu msee mfiti tu anaweza jenga. Unajua tu uli drop out. Najua ulikuwa unafanya medicine alafu najua tu uliwe ni vet alafu naanza kuuliza nataka msee mwenye aenda anafanya maybe. Kuna watoi wako shule waenda wafanye alafu sasa anaanza kukunini. Anajua tu wewe ni daktari wa wanyama alafu yeye anakuwa kwa wasee. Next time kama niko na relative maybe amefanya medicine alafu niimbiwe tusikia sana lose credibility yangu nikiassociate na msee mwenye ajitumi venye inafaa. So msee asininiji, yani usi reputation yako usichome reputation yako ufurahishe msee. Hiyo ni ingine pia nasema. So ni hiyo kwa sasa manze. Yeah, nimekuwa wenu manze. JEY ULYSSES imetoka. I'm out. Peace be with you manze. Subscribe.